Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Msemaji wa familia ya Kajala wa Masanja, Juma Lokole, ameamua kufunguka pia kuhusiana na video ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Paula akiwa na Marioo na kuibua maswali mengi sana, wengi wakisema ya kwamba Marioo anatoka na huyu Paula, lakini ni siku chache tu zimepita, kama mwezi mmoja tangu tushuhudie Paula akifunga ndoa na jamaa kutoka Nigeria ambaye anafanya kazi kama pilot huko Dubai na kuibua maswali mengi sana. Sasa Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao walikuwa wameielezea kiundani zaidi ile ndoa ya Paula, kila kitu, lakini pia leo hii amekuwa ni mtu wa kwanza kuposti video za Paula, lakini pia pamoja na picha za Marioo na kuelezea hili penzi ambalo design kama watu wanashangaa mbona imekuwa ghafla sana. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare hii posti ambayo inamuonyesha Marioo akiwa amemfollow Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Paula akiwa amemfollow Marioo na kuandika kwamba jamani, hili penzi lina miezi 8, kama mlikuwa hamjui, ninajua nisemacho na tunamzalia mtoto wa kwanza. Huyu ni Juma Lokole, kwamba hiki ambacho anakizungumza ana uhakika nacho kabisa na wanamzalia Marioo mtoto wa kwanza, kwamba Paula atamzalia Marioo mtoto wa kwanza kabisa. Katika posti hii amethibitisha kwamba mahusiano yao yamedumu kwa miezi 8 hadi hivi sasa, kama watu walikuwa hawajui. Sasa ile issue ya ndoa inakuwaje ikiwa ni kama mwezi mmoja tu umepita tangu alipofunga ndoa? Watu mbalimbali wameweza hapa kuachia maoni yao. Huyu wa kwanza anasema mbona Paula aliolewa juzi na ukazungumza kwamba anaenda kuishi Dubai, imekuwaje tena? Na maana ni mke wa mtu halafu bado anakwenda kumzalia Marioo. Huyu mwingine anasema hesabu zimekataa, hiyo ni kiki na mtuache tumefunga. Huyu mwingine anasema tuko bize na Forever ya Rayvanny, hamwezi kuizima hata kidogo. Huyu mwingine anasema wabongo kwa kiki tushashtuka, hamtuwezi hata kidogo. Huyu mwingine anasema penzi lao bado ni changa, hata mwezi mmoja halijaingia. Huyu mwingine anasema Marioo akimaliza atupe mpira kwa Jux au yeyote yule, kikubwa wasanii wetu hakikisheni huyu mtoto analiwa kama mama yake alivyoliwa na mastaa kibao. Huyo mwingine anasema sio shida zetu, Team Paula all the way, hatupashagi matapishi. Lakini pia huyu mwingine anasema mshauri huyo anko wako asishindane na mwanaume, hakuna mwanaume malaya ila mwanamke deti na watatu tu uone jina la malaya litakavyokuandama. Yeye akae chini tu atulie, kujidai eti na yeye yuko penzini, mbona hakuposti kabla ya Forever haijatoka? Alisubiri arudiwe, kapigwa na kitu kizito, sasa hivi anahaha kushindana. Du, sisi watu tuliosoma Cuba tunajua ana stress, basi atulie tu. Rayvanny na Fahyma wamerudiana. Huyu mwingine anasema kwenye haya maisha ukiwa na marafiki na watu wa karibu kama huyu Juma Lokole ni huzuni sana. Yaani mnakaharibia katoto ka watu maisha kwa ajili ya kupata contents. Hako kasichana kaambieni ukweli, maisha hayapo hivyo, kafanye mambo ya maana. Mapenzi hayana mchango wowote kwenye maisha yake, labda kama ndo kachagua kutafuta kipato kwa njia hiyo. Huyu mwingine anasema kisa video ya Forever ya Rayvanny hatetemeshi mtu, labda atoke na mkurugenzi wa Wasafi Media. So kila mmoja ameweza kuachia maoni yake kufuatia hiki ambacho Juma Lokole amekiaddress kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba mahusiano kati ya Paula pamoja na Marioo yamedumu kwa miezi 8, lakini pia Paula atamzalia mtoto Marioo, mtoto wa kwanza. Imekuwa ni story kubwa sana, wengi wakiamini kwamba Paula ameamua kufanya hivyo kama kulipiza kisasi baada tu ya Rayvanny kurudiana na Fahyma. So ni kama ana stress na anafanya hivyo ili kumkomesha Rayvanny, na wengi wanahoji kwamba kwa nini hakuamua kufanya hivyo kabla video ya Forever ya Rayvanny haijatoka, lakini amekuja kufanya kwa kipindi hiki ambacho Rayvanny ameachia video yake ya Forever. So una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hilo, lakini ni kusihi kwa story nyingine nyingi, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu mbalimbali.